Kwa jina naitwa Mwalimu Pius Redemptus Bujim, natokea shule ya sekondari Unyanyembe Sekondari kutoka Tabora.
Mwalimu, tangu mmeweza kufika siku ya kwanza kwenye mashindano, pengine kitu gani cha tofauti ambacho mmekiona kwenye mashindano?
Mashindano nimeyaona, mashindano ni mazuri kwa sababu kila shule imejiandaa kushindana. Na sisi changamoto yetu ni hali ya hewa inatusumbua sana, kwa sababu sisi tumezoea mkoa wetu wa Tabora ni hali ya joto joto, kwa hiyo huko hali ya baridi imekuwa inatusumbua sana, lakini tumeenda kuzoea mazingira kutokana na siku zinapozidi kuendelea.
Na pengine vijana wako kwenye michezo tofauti tofauti, unaona wakifanya vizuri na unaona wapi kwa vile ambavyo wameonyesha viwango vyao kwenye michezo tofauti tofauti?
Katika michezo yote timu yetu imefanya vizuri, hususan kwenye mchezo wa netball kama hivi umeona tumeshinda 80-1. Kwa kweli kila anayeingia hapa anachezea kichapo, na mimi nawaahidi mpaka fainali tutabeba sisi.
Na kuelekea kwenye mchezo wa fainali, unawaahidi nini wanafunzi wako?
Mimi wanafunzi wangu naahidi kwamba Mungu awajalie uhai siku zote ili basi tuweze kuchukua ushindi na kuupeleka shule ya sekondari ya Unyanyembe Tabora.
Ukiwa kama mwalimu, uzungumzia kitaaluma, michezo hii ina faida gani na tija gani kwa wanafunzi pamoja na walimu kwa ujumla?
Michezo hii kwanza inatuletea kujuana. Pili, tunajenga afya. Tatu, michezo ni ajira. Nne, michezo hii inasaidia kujuana. Kwa mfano, mimi namjua wa shule nyingine, mwalimu mmoja anamjua wa shule nyingine. Kwa hiyo hii inaletea undugu na kujua.
Kwa majina ninaitwa Adrian Wilson Saka, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Unyanyembe kutoka Tabora. Mimi ningependa kuwapongeza dada zangu kulingana na mazoezi waliokuwa wanafanya, ni mazoezi makali mno. Kwa hiyo wamepata ushindi mzuri sana, wamempiga mtu 80-1, japokuwa ni ushindi mnono na ni ushindi mzito. Kwa upande wangu mimi kama mwanafunzi wa Unyanyembe Secondary School na shabiki wa mchezo wa netball, sijapenda, nilikuwa nahitaji hata afike magoli 200. Kwa na waasa dada zangu wa Unyanyembe High School, mzidishe magoli kwenye mechi nyingine, mpige hata goli 2000.
Majina naitwa Sada Juma Mkwasa, shule ya sekondari Unyanyembe iliyoko mkoani Tabora. Tumekuja huku kwa ajili ya michezo, kushiriki michezo ya shule zinazomilikiwa na jeshi, lakini changamoto yetu kwa sisi tushazoea joto joto na huku tunakutana na baridi. Kupata mafanikio zaidi na kuwa kila tukicheza michezo tuondoke na makombe.
Mashindano haya na michezo haya inawasaidia nini kama wanafunzi katika taaluma?
Kwanza kinasaidia katika taaluma kuimarisha afya ili tuweze kusoma masomo yetu zaidi.
Ya, tutazidi kuprove zaidi zaidi ya hapa, na wakati mwingine tutaendelea.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.